Episode namba 6 inaanzia hapa. Wakati babake na Jonathan anaongea kumtambulisha mwanae, Kevwe alitoka nje. Aliacha ukumbi mzima ukiwa na mshangaa, lakini pia Kevwe alipokuwa huku nje alikuwa kama ni mtu amepaniki sana, asitaki kuelewa maneno ya mheshimiwa. Kevwe alikumbuka zamani sana alishawahi kwenda nyumbani kwa mheshimiwa Douglas ambaye kwa sasa ndio baba yake na Jonathan. Zamani hizo alienda na mabango mengi sana akitaka baba yake amtambue. Anakumbuka pia hiyo siku Douglas alikuja na kumchukua na kumpeleka katika moja ya mgahawa. Baba alimnunulia chakula kizuri tu, lakini alikuwa ni mtu ambaye anamshangaa sana akiwa haelewi ni kitu gani amfanye. Alikuwa ni mtu ambaye anafikiria mambo mengi sana kila alipokuwa akimwangalia. Kevwe anakumbuka pia mama yake alikuwa hamjali tokea utotoni na alishawahi kumwomba baba yake Douglas amchukue akakae naye ili hata amsaidie kazi yoyote ile, ikiwemo kufua, kufanya usafi wa mazingira au kufanya shughuli yoyote ile. Lakini jibu ambalo baba yake alimpa hiyo siku ni kuwa hataki kumuona siku zote zake za maisha yake. Kwa kipindi kile lile jibu lilimuumiza sana Kevwe. Mheshimiwa aliondoka akimwacha Kevwe akiwa analia. Basi hizo ni kumbukumbu ambazo Kevwe alikuwepo nazo kichwani mwake hadi siku ya leo. Ni moja ya kumbukumbu ambazo zilikuwa zinamuumiza sana Kevwe. Kevwe aliendelea kuwepo hapa nje peke yake akiwa anaumia sana. Okay then, movie inaturudisha hadi ndani ya ukumbi ambapo tunakutana na Fatma na Amaira wakiwa wanasubiri ni nani mshindi atangazwe. Fatma alikuwa akisubiri kwa tabasamu la bashasha sana, lakini kwa bahati mbaya ushindi ulimsaliti Fatma na Amaira akatangazwa kuwa mshindi usiku wa leo. Amaira na watu wengi pale ndani walifurahi sana yani kwa nderemo na vifijo. Wakati huo Fatma aliamua kuondoka zake tu pale ndani ikiwa macho yake hayaamini kilichotokea. Watu waliendelea kumshangilia Amaira kwa kumpigia makofi mengi yani. Akavalishwa taji pale ndani palikuwa ni pamoto sana. Wakati huo huku nje Fatma analalamika tu, hii sio haki kabisa, kuna upendeleo ambao umefanyika hapa. Akiwa anaendelea kulalamika huku anatembea mbele kidogo akamwona Kevwe. Alionekana ni mtu ambaye ana matatizo sana na msongo wa mawazo. Walipokwenda kumshika ili kumjulia hali, Kevwe alidondoka na kupoteza fahamu pale pale. Basi Fatima na Ozi wakaamua kumsaidia Kevwe, wakamsaidia wakamleta hadi ndani wakiwa wanashauriana ni nini wafanye. Ghafla Kevwe akaanza kuongea akiwa usingizini, akatoboa siri pasipo kujua yeye na Jonathan ni mtu na kaka yake, kwa maana ya kuwa wote wawili baba yao ni Douglas, lakini kila mtu ana mama yake tofauti. Sasa alichokuwa anaongea Kevwe, Fatma na Ozi wakawa wamekisikia, wakawa wamejua ukweli wote pasipo kutegemea. Wakati huo upande wa pili huku, baada ya kutoka kwenye ukumbi, Amaira na rafiki zake wakawa wamealikwa nyumbani kwa mheshimiwa Douglas. Leo usiku watapata dina kwa pamoja na mheshimiwa. Okay, wakiwa hapa ndani, Jonathan na Amaira walikuwa wamekaa kwa ukaribu sana, na hali hiyo ilianza kumpelekea Soma kuanza kuhisi wivu kwa sababu alishaanza kumpenda Jonathan. Hivyo alikuwa anaumia sana kumuona Jonathan anamshobokea Amaira, na Amaira alikuwa akiwaulizia rafiki zake kama kuna mtu yeyote ambaye ameshaongea na Kevwe, lakini hadi sasa hakuna mtu yeyote ambaye ameshaongea na Kevwe, na isitoshe simu yake imezimwa. Basi wakampotezea kwa sababu Kevwe ni mara nyingi sana huwa anajitenga na wenzake. Okay, baada ya muda kidogo babake na Jonathan akawa amekuja mbele ya watu wote hapa, akaahidi kumpa Amaira naira milioni 1 ambapo kibongobongo ni sawasawa na 1,600,000 za Kitanzania. Amaira na Bella walifurahi sana mno, na baadaye kidogo wakakaribishwa jikoni ili kujisevia. Okay, moja kwa moja hadi mida ya baadaye hivi, mida hii hapa hivi walikuwa wanaondoka nyumbani kwa mheshimiwa kuelekea katika hosteli zao. Wakiwa njiani wanatembea, Jonathan alimsimamisha Amaira na kumwomba aongee naye. Wengine wote wakatangulia wakamwacha Jonathan akiwa na Amaira hapa. Sasa leo Jonathan akaona afunguke ukweli, akamfungukia Amaira na kumwambia kuwa anampenda kimapenzi. Ha, kudadeki, ile ilikuwa ni kama sukari na chumvi vimechanganywa kwa pamoja. Wote tunajua kuwa Amaira anampenda Kevwe, so ilibidi amwambie Jonathan ukweli kuwa yeye hana hisia naye kabisa na ni bora waendelee kubaki kuwa marafiki tu. Lakini Jonathan alimwomba Amaira ampe muda kidogo ili afikirie kuhusiana na hilo swala lake. Amaira akakubali, lakini tunajua kuwa ni ngumu sana kuigiza urafiki kwa mtu ambaye unampenda kwa dhati. Bwana sisi tuendelee, hayo hayatuhusu. Hakikisha tayari umelike video hii, umecomment katika video hii na umesubscribe katika YouTube channel hii pia. Okay, Amaira akasepa, lakini akamwacha mshikaji akiwa yupo kwenye majibu ambayo hayaeleweki, lakini jibu kubwa kichwani mwake ni ngumu sana kukubaliwa. Moja kwa moja hadi upande wa tatu chumbani kwa kina Soma na yule rafiki yake Precious. Walipoingia tu hapa ndani, Soma alisema kuwa kuna kitu amesahau kwenye gari ya Jonathan, lakini Precious aliamua kumchana ukweli na kumwambia kuwa najua unampenda Jonathan, lakini nimekuona namna ambavyo unamwangalia akiwa na Amaira, najua sana kabisa unapata wivu juu yake, lakini Jonathan hakupendi wewe kabisa, wala hata hakutazami, anampenda Amaira. Soma akajibu hapana, hakuna kitu kama hiko. Isitoshe, hivyo marafiki zako Wanakupenda kweli au wanakunafikia? Mbona sijaona wakiwa na kushangilia, wakikupongeza? Na hata tulipokuwa tunapata dina, mbona hakuna mtu yoyote ambaye ameongelea kuhusiana na kipaji chako? Nikwambie tu ukweli bibie, wale hawakupendi, wanakunafikia tu, na wewe ndio unajishobokesha sana kwao. Sasa hapa tunapata kugundua kuwa huyu dada anamjaza sumu Soma kwa kumjaza sumu na kumwaminisha kuwa rafiki zake hawampendi na wanamnafikia tu. Soma baada ya kuambiwa maneno hayo, hata muda ya kutoka nje ikawa imeishia pale. Kwa unyonge sana akaamua kubaki na kutoka nje. Okay, then movie inatuleta hadi asubuhi katika moja ya chumba ambacho yupo Kevwe. Kama umesha notice, huku ni hosteli za kike ambapo ni chumbani kwa kina Fatma. Kevwe alipofungua jicho la kwanza tu alishangaa yupo kwenye chumba ambacho hajatarajia kabisa kama angekuwepo hapo. Kevwe alianza kumkoromea Fatma kwa nini yuko hapa. Fatma alimueleza kuwa alimuokota jana akiwa amepoteza fahamu na ajitambui, na ndio maana akamleta hapa hosteli za kike chumbani mwake. Na hata hivyo haitowezekana kuondoka asubuhi hii kwa sababu ataulizwa alikuwa anafanya nini chumbani kwa wanawake. Kwa hiyo itabidi asubiri hadi jioni mida saa 10 hivi. Basi pale Kevwe ikabidi awe mpole tu. Movie tena inaturudisha hadi chumbani kwa kina Jonathan, ambapo mida hii hapa hivi Jonathan akiwa ametulia chumbani kwake alisikia mlango unagongwa, na alipomruhusu mtu aingie ndani alikuwa ni Waiza. Waiza alipoingia hapa ndani alishangaa kumwona Jonathan yuko busy na simu na hayupo katika mudi nzuri kabisa. Na pia Waiza alishangaa kuwa kwa nini Kevwe hajarudi hadi muda huu hapa ndani, lakini Jonathan alimtoa hofu na kumwambia kuwa hata asijali kwa sababu Kevwe hii sio mara yake ya kwanza kupotea, huwa anaondoka na kurudi katika muda anaotaka mwenyewe. Lakini Waiza alimuona Jonathan akiwa kama ni mtu mwenye mawazo sana, na pia muda mwingi yupo ana focus na simu. Ikabidi aikwapue simu ya Jonathan ili kujua ni nini haswa. Alivyoikwapua ile simu, aliposoma aligundua kuwa Jonathan alikuwa akigugo njia za kumfanya msichana ampende kimapenzi. Waiza ikabidi acheke kidogo kwanza,
Wait, Jonathan.
na kisha akamuuliza kuwa je, unajiandaa kumwambia Amaira kuwa unampenda? Jonathan akamwambia kuwa alishamwambia jana usiku, lakini Amaira akamwambia kuwa atulie na atampa jibu lake. Na sasa hivi hapa yuko anapambana kila namna za kumfanya Amaira akubali aseme sawa, lakini Waiza akamwambia Jonathan kuwa atahakikisha anamsaidia mpaka ampate Amaira. Jonathan kusikia vile, at least akaanza kupata ahueni, akiamini kuwa ipo siku moja atampata Amaira. Then movie inatuleta hadi maeneo ya darasani hivi. Tunamuona Bella yuko busy anajisomea huku anatembea. Mara kidogo Waiza huyu hapa. Waiza akamwambia Bella kuwa leo anaombea ambao yeye haufahamu. Bella akawa excited sana kutaka kujua imekuwaje leo Waiza amepata ombea kabla yake. Waiza akamwambia Bella kuwa jana usiku Jonathan alimwambia Amaira kuwa anampenda. Bella akasema nini? Kwa Bella ile ilikuwa ni kama ndoto ambayo imekuwa kweli. Mara nyingi amekuwa akitamani Jonathan na Amaira wawe wapenzi, lakini Bella na Waiza wanafahamu kuwa Amaira anampenda Kevwe. Kwa hiyo hapa wakapanga mipango kuwa watashirikiana kuhakikisha Jonathan anampata Amaira. Ni jioni sasa, movie inaturudisha tena hadi chumbani kwa kina Jonathan. Jonathan akiwa anavua viatu, mara kidogo Kevwe huyu hapa, lakini alikuwa na hasira sana kiasi kwamba hakuongea na Jonathan hata alipoongeleshwa. Na pia Kevwe alikuwa akipaki vitu vyake akiwa na haraka sana, na Jonathan alipotaka kumzuia asiondoke, Kevwe alitumia nguvu na kuondoka akiwa amemwacha Jonathan kwenye maswali mengi. Okay, kuna kitu sijakwambia. Katika kipindi hiki wanafunzi walikuwa wakifanya mitihani kwa ajili ya kufunga semester, na siku ya leo Bella ndio alikuwa amemaliza mitihani yake. Hapa amefurahi kweli yani, at least atapata muda wa kupumzika na kufanya mambo yake. Then move inaturudisha tena hadi upande wa tatu alipo Fatma. Alikuwa maeneo haya hapa hivi akiwa kama anamsubiri mtu, alikuwa akimsubiri Kevwe. Mida hii hii Kevwe akawa amefika hapa, na hapa alikuwa akiendelea kukumbushia ombi lake la yeye kuwa na mahusiano na Kevwe, lakini Kevwe stili alimtolea nje. Akiwa anataka kuondoka, Fatma alimsimamisha na kumwambia kuwa anajua siri kati ya yeye na Jonathan kuwa wao ni ndugu wa baba mmoja. Kwa hiyo Fatma ataendelea kuilinda hii siri, ila kwa ombi moja tu, anataka yeye na Kevwe wawe kwenye mahusiano, na akikubali hatomwambia mtu kuhusiana na hii siri. Sasa lile jambo likawa kama limemsofisha sana Kevwe na kumfanya awe mnyonge tena mbele ya Fatma. Fatma akaondoka mbele ya Kevwe kwa madaha sana yani. Upande wa pili huku yuko Soma anajiandaa zake akiwa anapaki nguo zake. Muda kidogo Precious akaja na akamwambia kuwa wewe unataka kuondoka, lakini Amaira na Bella wataitumia likizo yao nyumbani kwa Jonathan. Ile ikawa kama imemgusa Soma hivi. Precious akaendelea kumwaga chumvi kwa kusema kuwa ni kweli Amaira ameshinda shindano la urembo, lakini unakubalije kiurahisi hivyo kuchukuliwa mwanaume wako wakati una uwezo kumpata kiurahisi? Mida baadaye hivi tunamuona Jonathan yuko chumbani kwa kina Soma. Soma anaigiza kuwa kuna kitu kinamuuma tumboni, na Precious anasema kuwa kuna shughuli anataka akafanye nje kidogo, hivyo anamwomba Jonathan akae na Soma kwa muda kidogo. Jonathan akakubali, lakini akawaambia kuwa Ana appointment ambapo anataka akakutane na Amaira usiku wa leo kabla hajaondoka kesho. Si unajua tena semester imeisha, kwa hiyo wanafunzi wataondoka kuelekea majumbani kwao. Precious akasepa hapa ndani akamwacha Jonathan akiwa na Soma. Baada ya muda kidogo akiwa hapa ndani, Soma akachukua simu yake akamwandikia Precious message iliyokuwa ikisema kuwa chelewa zaidi kuja kwa sababu anataka kuondoka kumfuata Amaira na mimi sitaki iwe hivyo. Precious akiwa kama jambazi kuu akasema haipo kwere. Haiya, upande wa pili hadi chumbani kwa kina Bella na Amaira. Ni saa 12 jioni hadi sasa, lakini Jonathan hajaja. Na wakati huo Bella na Waiza walikuwa wameshaipangilia hii appointment. Baada ya kuongea kwa muda mrefu, Bella akamwambia Amaira kuwa na yeye ana appointment yake na Waiza na huu ndio muda ambao wanatakiwa wakakutane. Basi akamwaga Amaira pale na kisha akasepa zake. Moja kwa moja akaja hadi chumbani kwa kina Soma, akamkuta Jonathan akiwa amekaa anamwangalia Soma. Akamwambia Jonathan kuwa atampokea kumwangalia Soma na yeye aende akakutane na Amaira. Yaani ni mchongo juu ya mchongoma. Jonathan akaondoka. Mchongo wa Soma kukaa na Jonathan hapa ukawa umeshindikana tayari. Soma akajidai na cheka cheka pale, lakini hakupenda kabisa. Sasa huku chumbani alipo Amaira, simu yake ikaanza kuita. Alikuwa ni Kevwe anampigia Amaira simu akitaka watoke nje ili wakutane na kuna kitu anataka kumweleza. Kweli Amaira akatoka nje akiwa na tabasamu la bashasha sana. Alikuwa excited sana kwenda kumsikiliza Kevwe. Na hapa nje Kevwe alipokutana na Amaira alimuomba waende wakaangalie movie. Amaira akakubali, alisahau kuwa alikuwa na appointment na Jonathan. Then movie inatuleta hadi mida usiku hivi tunamuona Kevwe akiwa na Amaira wanatoka kuangalia movie. Amaira amefurahi kweli na anamwambia Kevwe kuwa amefurahi sana kwenda kuangalia movie na yeye. Na ilipofika muda wa kuagana, Kevwe alimwambia kuwa kesho atakuja amsaidie mabegi yake kumpeleka hadi stendi ya mabasi. Huwezi kuamini bwana. Na wakati yote haya yakiwa yanaendelea, Jonathan alikuwa akiwaangalia kwa mbali. Nina uhakika kabisa Jonathan alikuwa akipata maumivu mno kwa sababu aliyempenda akampenda mwingine. Haya, moja kwa moja hadi chumbani tunamuona Bella akiwa na Amaira. Cheki jicho ambalo Bella anamshangaa Amaira, akamkumbusha kuwa alitakiwa awe na appointment na Jonathan. Ndio pale akatoka haraka haraka kumfuata Jonathan alipo. Anaogopa kinoma, yani anahisi amemkosea sana. Lakini alipofika hapa alimwambia kuwa alimuona akiwa ametoka out na Kevwe na amsamehe sana kwa sababu alikosea kuchanganya mapenzi na urafiki. All in all akamtakia likizo njema na kisha akaingia kwenye gari yake akasepa. Okay, then movie inatuleta hadi asubuhi katika siku iliyofuata. Mida hii hapa hivi Bella anamsindikiza Amaira, lakini begi ni zito kinoma yani. Muda kidogo akaja Kevwe, akaja akamsaidia begi kama alivyokuwa amemwahidi jana, na kisha wakawa wamesepa kama hivyo. Sasa baada ya muda tena kidogo hivi tunamwona Kevwe yupo anatabasamu anacheka peke yake yani. Hapa alikuwa akikumbuka zile moment akiwa na Amaira na maneno ambayo alikuwa akiongea na Amaira wakati anamsindikiza Amaira stendi ya mabasi. Kevwe alifurahia sana zile moment. Okay, Kevwe akiwa kwenye furaha zake, Jonathan alikuja akijaribu kumwomba waongee ni kwa nini anamfanyia vitu kama hivyo. Hamuongeleshi, amehama kule chumbani, lakini Kevwe hakutaka kabisa kuongea na Jonathan. Sasa wakati wanabishana bishana hapa, walitupiana maneno ambayo hayakuwa mazuri na yale maneno yakawa yamemuumiza sana Jonathan kuhusiana na baba yake. Basi Jonathan na Kevwe wakajikuta wanapigana tu hapa, na baadhi ya wasamaria wema wakawa wamekuja kuwatenganisha. Then mida baadaye wakaitwa hadi ofisi ya nizamu kwa ajili ya kujibu mashtaka, na wazazi wao wakaitwa. Babake na Jonathan naye akawa amekuja hapa. Kulingana na taratibu za chuo, hii kesi ilitakiwa iwafukuzishe Jonathan na Kevwe chuo, lakini kwa sababu mheshimiwa amehusika, kesi ikawa imeishia chini chini. Lakini alikasirika sana kiasi kwamba akamwambia Kevwe kuwa anaweza kumfanyia kitu chochote kile. Okay, moja kwa moja hadi mtaani tunamwona Kevwe yuko kwenye mizunguko yake. Ghafla alikamatwa na watu ambao haijulikani wametumwa na nani. Walimpakia kwenye gari wakiwa wanampiga sana Kevwe, na baada ya kumpiga kwa muda mrefu walikuja kumtupa hadi sehemu moja hivi ambapo tulimwona Kevwe akiwa anaugulia maumivu makali mno. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa episode namba 6. Tukutane kwenye episode namba 7. Ili kunisapoti hakikisha tayari umelike video hii, umesubscribe katika YouTube channel hii na umeturn on notification bell. Na kwenye comment section niambie unaangalia hii video ukiwa wapi.